Na yenu nitafanya vitu tatu. Ya kwanza, nitahakikisha kwamba tunaweka pipeline mpya ya maji kutoka Masinga iende mpaka Kangonde isambazie watu, niisukume mpaka Kithimani isambazie watu, niisukume mpaka Matuu isambazie watu, na inisukume mpaka Mwala isambazie watu. Sababu ni aibu kwetu kama watu wa Machakos, maji itoke Masinga iende Kitui na irudi na tunauziwa. Si hiyo ni aibu kwetu? Ni aibu na sitakubali. Na kama gavana wenu nitawaambia hawa watu wa Masinga Dam, hizo mashamba ambazo umekosa kuwalipia fidia uhakikishe mnamaliza. Wale watu ambao mumepakana na damu, niko na mpango yenu, tutakusaidia na pesa, tutakodisha hizo mashamba na tutakupatia mahali ingine ya kuweka manyumba zenu. Niwajengee fence ya stima, niajiri vijana wenu, niwapatie kazi ya kuchunga wildlife na niwaletee watalii hapa. Ndio hiyo lake na hizo mamba na hizo kiboko ianze kuwaletea pesa, si kisirani na si majonzi. Kwa sababu mamba akiwa mzungu anakuja anaona analipa $10, $20, akipitia hapa kwa soka ananunua chondo, akikaa mahali anakaa na kunywa chai kwa mkahawa. Tukileta wageni wetu wote wafike hapa, na mamba na kiboko isiwaletee stress. Lake Naivasha iko na shida hiyo, lakini Lake Naivasha inasaidia wakazi wa Naivasha kiuchumi. Hii Masinga lazima tufanye isaidie watu wetu kiuchumi. Ujue mimi sina siasa ya matusi. Nitawaambia hivi, timu ya Waita na Suluhu, Nzioka Waita, Florence Mwangangi Suluhu, hakuna mahali utasikia majina yetu ikitajwa sakata, ufisadi, kuiba mali ya wananchi. Ni kweli, ni kweli sisi, mimi natoka Machakos, Mheshimiwa Mwangangi anatoka Mavoko. Tumechagua spika Mheshimiwa Kathinzi, na Kathinzi ni mtu wa Masinga, ni mtu ambaye anaheshimika sana, ni mtu ambaye mkimwambia akushikilie katika serikali unafikiri atawaangusha? Huyu hatakuangusha. Na waomba mnipatie nafasi nichunge watoto wenu, wamama ni wachunge, wazee wetu nihakikishe ya kwamba wanapewa pesa kila mwezi, wale ambao hawajiwezi. Vijana na wanarika na wamama, nyinyi mnateseka mkiwa mnakaa kimya, lakini hakuna boma hapa ambaye hamna kijana ambaye amemaliza shule na hana kazi. Nimedanganya ama sijadanganya? Si ni kweli? Na wakiwa wamekosa kazi, wengi wao wanapotea njia, wanaingia kwa soko, wanatafuta pesa kidogo, wanaanza hizo tabia. Na hii tukikosa kuwachunga wataisha kwa soko, na vizazi vyako itaishia hapo na pombe na muguka. Msichague gavana ambaye atahongwa pesa kidogo, hata kuwa na nguvu ya kupigana na kupigania hizi vitu. Mimi nimekaa mkono wa kushoto na mkono wa kulia wa Mheshimiwa Rais miaka 7. Hakuna kitu sijaona. Hakuna kona ya serikali sijui. Kwa hivyo mkinipatia kazi ya kuwatafutia pesa, ya kuwatafutia maendeleo, hiyo kazi nitaianza mapema na asubuhi tarehe 10 tukimaliza kuhesabu kura.